Tulianzisha kikao kila Ijumaa saa 4 tunakutana pale kwenye ukumbi wa halmashauri ya jiji, mimi nikiwa mwenyekiti, kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Lakini tunaona kama haitoshi au watu wengi hawana taarifa kwamba sisi jiji tumetengeneza utaratibu kila Ijumaa wataalamu wote wa sekta ya ardhi tunakutana pale kwa ajili ya kusikiliza na kutatua migogoro inayotokana na ardhi. Migogoro ya ardhi ipo sehemu nyingi nchini, lakini kwa Dodoma inakuwa tofauti kidogo, kwa sababu Dodoma ni makao makuu ya nchi kwa sasa. Kwa hiyo tuna shughuli nyingi sana za upimaji zinazofanyika Dodoma ukilinganisha na maeneo mengine nchini. Mpaka tunapoongea sasa kuna zaidi ya viwanja 400,000 vinaendelea kuzalishwa. Kwa hiyo kwenye uzalishaji ule wa viwanja vipya tunakwenda maeneo mapya na maeneo ambayo tayari yamejengwa kwa maana ya urasimishaji. Kwa hiyo tunategemea wakati wa utekelezaji wa majukumu hayo lazima kuna kukwaruzana kwa hapa na pale, kwa maana ya huyu ameingia kwenye eneo langu, huyu amevunja nyumba yangu, huyu. Kwa hiyo tukatengeneza muundo ambao utatusaidia kupata watu wanaolalamika moja kwa moja Ijumaa. Wanakuja pale saa 4, tunaongea issue zao, tunakwenda site, tunakagua na tunatoa ufumbuzi. Lakini tumeona bado haitoshi. Tukasema sasa wataalamu ambao walijitambulisha hapa, hebu haya maeneo ambayo yana kelele sana tutoke twende tuwasikilize mmoja mmoja na ishu yake ni nini, alafu kutokea hapo tutapata ufumbuzi. Ndio maana mmekuta kati watu wanajitambulisha hapa, tumekuja na watu wa mawasiliano kwa maana ya habari, tumekuja na mwandishi wa vikao kwa maana ya kutuwekea rekodi vizuri ya kila ishu ambayo tutaipata, ili tujue shida fulani tulisikiliza Nzuguni hii tarehe hii, utatuzi wake ukoje, tumefikia wapi kwenye utatuzi wake, kwa ajili ya records. Tumegundua kwamba hatuna namna, lazima tutembee humu ili tuyapate yale mambo ambayo mengine kuna watu hawawezi kufika mjini pale. Moja, nauli; mbili, umbali; tatu, tuna vikao vingi mle halmashauri katika utekelezaji wa majukumu ya kawaida. Unaweza ukamtafuta Mafuru wiki 2, 3, 4 usimuone ukakata tamaa. Tukasema basi hebu tutoke twende, sababu haka kaeneo ni kadogo sana. Nzuguni tunafikika, Iyumbu inafikika, Ng'ong'ona itafikika, Kitelela tutakwenda. Tukasema basi kwa sababu Nzuguni inaongoza kwa malalamiko mengi, hebu nifike na cheo kingine sasa cha mkurugenzi niwasikilize.
Lalamiko langu nimeanza kudai yani eneo langu ambalo lilipimwa kwenye namba ya uhakiki namba 800 8626 8626. Sasa kila nikienda jiji, kwanza zoezi lilianzia hapo sekondari, yani nikasumbuliwa, nimeanza kwenda jiji, kila nikienda eneo lina mwingiliano, kila nikienda eneo lina mwingiliano. Alafu juzi juzi hapa nilivyoenda kwenye eneo langu nimekuta mtu kabelega, nilivyomuuliza anasema yeye kapewa kiwanja na jiji, na hicho kiwanja nikamwambia umepewa kiwanja namba ngapi? Akasema 121. Sasa ndani kule kulikuwa na makaburi ya kwangu, nilikuwa bado sijayajengea, nikaenda kuyajengea yale makaburi. Kwa hiyo eneo hili hapa liko ukubwa wa heka moja ambalo nadai lina mwingiliano halijatoka mpaka leo toka tumeanza zoezi la upimaji. Haya, tena kuna kiwanja namba 4108 nacho nimeshapima karibuni mara tatu. Mashine kubwa ile imekuja nimepima, nacho sijapata. Haya, tena kuna kiwanja namba 2329 nacho nadai mpaka leo sijapata. Kila nikienda huyu hapa mtoaji viwanja ananizungusha. Ndo hayo.
Kero yangu kuanzia uhakiki na miaka 3 nasumbuka kupata haki yangu, bado kuna usumbufu ambao kuna mwingiliano aina wa Joseph Nyambali. Nimeenda mara ya mwisho jiji, wakasema endelea kumtafuta huyo mtu.
Na mimi simfahamu huyo mtu. Naomba mkurugenzi tupewe haki zetu.
Naitwa Daniel Labia Lamba. Kwanza kabla sijaingia kwenye kero yangu, nipende nimpongeze mkurugenzi mpya ambaye kwa kweli mimi alipoteuliwa nikajua matatizo yote ya Nzuguni sasa yanaenda kuisha. Nini maana yake kusema hivi? Tunakuwa na mkurugenzi ambaye alikuwa mwenzetu akitupimia maeneo yetu. Sasa yawezekana kabisa kwa kiasi kikubwa anajua matatizo ambayo yapo kwenye eneo hili na namna ambayo anaweza kuyatatua. Ilikuwa ni tofauti kidogo kuwa na mkurugenzi ambaye sio mtaalamu wa ardhi alafu anakuwa anaongoza wataalamu. Ni vigumu sana kufanya maamuzi. Unajua kiongozi ni kiongozi, hata kama unajua hili jambo linakuwa sio sawasawa, kiongozi akitamka, hata kama sio mtaalamu akitamka, basi wewe mtaalamu unakosa nguvu. Nadhani sasa kwa vile wewe ni mtaalamu sasa, mheshimiwa mkurugenzi, mimi kwanza nimepata faraja. Na mimi sasa niingie moja kwa moja kwenye hoja yangu, ni kwamba mimi nimefuatilia sana mikutano ya mkurugenzi akitoa taarifa huko nyuma kwa aidha mkuu wa mkoa au hata kwa waziri kwamba Nzuguni iko safi. Nimefuatilia sana mikutano kama mitatu hivi, lakini mimi nilikuwa naona kwamba Nzuguni haiko safi, na ndio maana wewe mwenyewe unashuhudia kwenye ofisi yako unapokea barua nyingi sana, 90% kutoka Nzuguni A. Nini maana yake? Kwamba kuna mambo ambayo yamefanyika ambayo sio sawa sawa, ambayo yanahitaji sasa kurekebishwa na wewe kama mtaalamu alafu mwenye mamlaka.
Malori na malori yanakuja yanachukua michanga, wanakuja sijui ni hao wanaotengeneza matofali ama ni vipi, lakini yani kero kubwa nyingine ni hiyo, watu wanakuja kuchimba mchanga kule, wanatuharibia maeneo. Na jingine vile vile ni hii barabara ambayo inaenda kutokea Mahoma. Tunaomba, sijui itakuwa iko chini ya, sijui iko chini ya mkurugenzi ama iko chini ya TARURA, lakini tunaomba hii barabara angalau kama kuna uwezekano hata kuwekea changarawe, kwa sababu kipindi cha mvua tunapata shida kwa kweli. Daladala zinaishia njia kule kwa masista, kuja huku hakuna kabisa usafiri. Na hata matengenezo madogo madogo ambayo yanafanyika yanaishia maeneo ya kwa masista, lakini huku kwetu hakuna kabisa matengenezo yanayofanyika. Kwa hiyo tunaomba hivyo vitu vitatu tukipatiwa kama ni majibu ya hapa ambayo angalau turidhike, ama utekelezaji wake ukifanyika, tutashukuru sana.
Mheshimiwa Mkurugenzi, niungane na wote wanaokupongeza kwa wewe kuwa mkurugenzi. Wamesema hapa, wamesema katika maeneo mengine, tumesema kwingine. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi nakufahamu kwenye kama mkuu wa idara ya ardhi, lakini pia kupitia nafasi hiyo tumekutana kwenye vikao vingi vikiwemo mabaraza ya wafanyakazi, tunafahamiana ndani nje. Nafahamu how smart you are. Lakini pia nikushukuru pia hadharani juu ya aina ya vikao vya kila Ijumaa vya kusikiliza kero za ardhi za wananchi ambavyo umekuwa ukiviendesha. Mimi nathibitisha mikutano hiyo kwa utaratibu ulioupanga imekuwa kwa kiwango kikubwa sana very successful, imekuwa mafanikio makubwa mno. Na Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba niseme wazi, kuteuliwa kwako kunatokana na kazi ambazo umezifanya ambao umma wa Dodoma umeona.
Lakini niseme ishu ya barabara ufunguaji iko ni kipaumbele chetu. Wakati tunapima Kikombo Mtumba, tulikuwa tujaanza kupima Nzuguni. Kule tulitengeneza barabara, lakini gharama zilikuwa kubwa sana. Tulitengeneza maeneo matatu, Kikombo, Mtumba na hiyo Iyumbu ya kushoto hii ambayo zamani ilikuwa msitu. Tulitumia around bilioni 1.2 kutengeneza hizi barabara. Kuna wengine wakasema nyinyi mnapeleka barabara maeneo ambayo hayana watu, maeneo ya watu mnayaacha. Tukasema sawa, ndio kujifunza humo humo, unajifunza, unarekebisha, unaendelea.
Lakini tulipomaliza upimaji wa hapa kwa maana ya Nzuguni, tumemaliza upimaji wa Nala pale Chinangali, tumepima Yumbu, tumepima kule viwanja 35 Ndachi iliyokuwa Brodeka. Tumeona tukizitangaza hizi barabara kwa mtindo tuliotumia Mtumba na Kikombo, itazama zaidi ya bilioni 3 bilioni 4. Sasa tufanyaje? Tuna mitambo iliyoachwa na CDA pale. Tuna D5, tuna D6, tuna zile grader zaidi ya 2 pale. Tumemtuma transport officer na fundi wetu mkuu, tunavyoongea sasa wako Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu za kuhakikisha kwamba tufufue mitambo yetu, sisi ibaki kupigana na mafuta tu. Kwa hiyo pia niseme kwenye hadhara, katika wiki 3 zijazo jiji lenu litakuwa na mitambo 5 ya uhakika, ambapo ukipigiwa simu bwana njoo Yumbu, ni kumwambia tu operator bwana safari ya Yumbu ianze, mkafanya hivyo. Mnakumbuka hapa tulianza anza kidogo eh? Tulikuwa na kagreda ketu kamechoka, kanapiga piga sehemu line line kidogo, tulifungua fungua sehemu hapa. Nakumbuka nilikuja nikakagua mwenyewe. Kwa hiyo maana yake katika muda mfupi ujao tutakuwa na mitambo ya maana ya kwetu wenyewe, hatutatumia wakandarasi, tutapunguza gharama sana ya kuiendesha na tutatembea sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni waashue, katika wakati tutapambana na kusoti migogoro hii, mitambo pia nayo itakuwa imekamilika. Kuanzia kesho mwende kwa watendaji pale wa Nzuguni A, tutaweka register. Msisahau hiyo, hiyo ndio muhimu. Usipokuwepo mle, usije kulia tena kwenye vikao bwana mimi sikuhudumiwa. Register ile tutakuwa tunaikagua mpaka Ijumaa tujue tuna watu labda 6,000 ambao wameathirika na mradi. Kuna watu 70 wameathirika na mradi. Ili sisi Jumatatu inayofuata kwa kutumia orodha ile, hatuwezi kuita 6,000 kwa siku moja. Tunasema leo tuanze namba 1 mpaka 40. Mtakuwa na namba zenu za simu mle, mtakuwa na issue mbalimbali. Tuleteni watu leo 40, tutatengeneza hema kama hili, tutaweka viti, tutakaa. Namba 1 njoo. Ehe, nini mzee wetu wewe bwana, mimi nimedhulumiwa, nimehamishwa, nimepelekwa huku. Eneo lako liko wapi? Block AS. Tutakuwa na gari pembeni pale. Surveyor, ingia kwenye hiyo gari na huyo mtu, ndeni block AS. Mkaangalie issue ni nini. Tutaifanya kwa siku 5, tutatesti mitambo. Watu wakiwa wengi zaidi, tutaweza kuongeza tena wiki moja ya ziada. Tuguse kila kona ili Nzuguni tukitoka hapa ndo tunakuja tu kusalimiana na kuongea mambo mengine ya maendeleo, sio masuala tena ya upimaji na urasimishaji. Ndio tumeamua tutengeneze muundo huu kupunguza ukiritimba wa kuja ofisini ukae usubiri Mafuru yuko kwenye kikao amekaa mpaka saa 3. Mafuru ameamua aje na timu huku ili tukitoka mtu aseme tu bwana, mimi wakati niko Nzuguni mimi niliumwa au mimi nilikuwa nimesafiri. Basi tutakuwa tunarudi kwenye issue chache moja moja. La mwisho, wakati naaga kusababisha mwenyekiti, tutamgusa kila mtu popote alipo na tutatoa ufafanuzi kwa kila ishu ambaye itajitokeza na ambazo hizi tayari zimejitokeza. Mtuamini, alafu mje mtukosoe tukishindwa kufanya hivyo. Asanteni.